Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, katawfiqi mujid subhanahu wa ta'ala chimo karka chiwo cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi itukilo mazaidi mingi na chiko karka hadithi yane insha Allah. Chinamnomba mujitu kishipa tawfiki ya kumaliza chuo ichi nafanya sababu ya manfaa ya ahli zitu na watu witu na asi nafsi zitu insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi hii inakhkodhera muadamu kuwaye lumbo alkhalqu walajalu warizqu, muntu kuondoka kumbowa na ajalaye takuisha qadarai warizqu na rizqi ze. An Abi Abdurrahmani Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, pokela Abi Abdurrahmani Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu radhi za mujitu ruke, qala hadire hadathana Rasulullah, chambire amashkhuburile Mtume sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zinamishikilileye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ishtafasira nkavu nkavu inshallah chimaliza shtakingia katika sherehe. Wa huwa na kuhada naye as-sadiqu ni mbaramalilla Mtume sallallahu alayhi wasallam, almasduqu ni menye kaminoa kayaye khuburo ni menye kusidiqoa. Na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum haqiqa moi katikinu yujma'u khalquhu hukusanyowa lumbole mudaina kumbowa wumbowe fi batni ummihi karka mimba ya mamaye 40 yawman, karka izalo ya mimba ya mamaye 40 yawman, siku 40, nutfatan muda siku 40 huwa ni itete ya manii. Thumma yakunu alaqatan, chimaliza baada siku 40 huwa nakuwa chigawali cha mazi na kuwa mithla dhalika, na kuwa siku 40 zingine jisa 40 za kanda na muda siku 40 za pili huwa chigawali cha mazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada thumma yakunu mudghatan, chimaliza huwa chigawali cha nama huo mithla dhalika, nayo siku 40 zingine. 40 za kanda ni mai manii, 40 za pili huwa ni chigawali cha mazi, 40 ya tatu ni chigawali cha nama. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada thumma yursalu ilayhi almalaku, thumma chimaliza yursalu hutumowa ilayhi ka oyo maana oyo na kumbowa almalaku malaika, fayanfukhu humtira ama humbuzira humtira fihi ruha humtira ruhu humtiro huwa chiwere cha nadamu. Chimaliza ndiye na kuondoka kwa madamu mtu mzima. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, hamurowa ama handikilowa zintu zinne. Malaika oyo mujitu maamura kumandikila maana oyo zintu zinne. Bikatbi rizqihi, kuondoka kumandikila rizqize, wa ajalihi, ajalaye takuisha qadarai takufalini kila chintu, wa amalihi, amali gani ay takfanywa, amali sura amali mbovu, wa shaqiyin am sa'idin, takuisha takuwa ni shaqiyi ama takuwa ni saidi. Hizo zote handikilowa na mujitu subhanahu wa ta'ala wa faramila malaika oyo na kaandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada fawalladhi la ilaha ghayruhu, namnapila uje maabudi la ilaha ntaku ilahi kuabudiloka haqi ghayruhu shokuwaye mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna ahadakum haqiqa moi katikinu la ya'malu bi'amali ahli aljanna, takhfanya amali ya watu jannani, takhfanya amali sura ya watu jannani peko mutu jannani. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, hatta haiwi baina yakeye na baina ya janna illa dhira'un, illa qadri ya mkono motu usero siyo basi tena koma jannani. Fayasbiqu alayhi alkitabu, humpitombele ni ije yaye andikilila karka chiwo ama karka lawhul mahfudhi. Fayamalu bi'amali ahli nnari, fanyize amali za watu jannani mpaka akhiri, tafanya amali ya watu muloni. Fayadkhuluha, takiingira muloni.
Tafasira sa sura insha Allah taala. Wa inna ahadakum, haqiqa moi katikinu, la ya'malu bi'amali ahli nnari, takfanya amali ya wantu muloni, takfanya amali mbovu mbovu, hatta ma yakunu bainahu, hatta haisari bena yakeye wa bainaha na mulo, illa dhira'un, qadri ya mkono tu isero, mkono tu isero kwa yesoyo kukharba mnanga muloni maanaye adire. Fayasbiqu alayhi alkitabu, hupitombele ijeyai andikilila, fayamalu, hufanya hondoka hufanya biamali ahli ljannati, hondoka hufanya amali za wantu wa jannani, fayadkhuluha, hondoka hingila katika janna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii pokela na al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Isa chilawe chingile ndani, maana ya hadithi hii ni nzito itukile, maana nzito itukilo. Inshallah chingile abu moi chisherehe jisasi khpata faida na khpata khtambura maana ya muaya katike katika hadithi hii inshallah wanazuoni fasir lejisai ya kanda bele hadire an Abi Abdurrahman, pokela Abi Abdurrahman huyo nakabilowa ni ikori yake. Abu Abdurrahman ni Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ama chivilowa ibn Ummi Abd chivilowa sahaba kama huyu. Na kuhada hadathana bi radiyallahu anhu, huhadowa radhi za mujitu zina mishkilileye chiwaye mzere waliko Islamu radiyallahu anhuma, wadoa apa wado radiyallahu anhu. Qala hadire sahaba huyu hadathana, maana akhbarana, ondoshere khuburile chambire chiwishize Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni as-sadiqu. Na hayo aya ni moja katika mikuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Muhammad as-sadiqu ama al-aminu. Mtume sallallahu alayhi wasallam makafiri hata chivile al-aminu walikuwa maaminifu zaidi, as-sadiqu walikuwa baramalilla lakabilo hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam takodha wanafakhi. Nasi ni darsi nkuru usulowa kwa china kubarata katika maisha yetu, kudadharata kutomora wanafakhi katika maisha yetu. As-sadiqu fi jami'i ma yaquluhu, ka kila chintu chayo hado Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama akhbara bihi, ay khuburilo kwayo iko kabrini, kwayo wako malaika, kwayo iko janna, iko mulo, iko sirati, iko mizani, iko zote hizi tashkiziona lazima kuondoka kwawe na kamina ni moi kwawe na kamina hatta qabla nubuwati, hata kabla ya tumowa, kabla utume waliko ni as-sadiqul amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko baramalilla tashkodha wanafakhi. Chimaliza almasduqu ni mwenye kaminoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fima uhiya ilayhi, kila yaye ishkiriza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kaminoa. Dire Sayyidina Jibril chimililo chimnetero bisidqi ka lilla chimnetero fima ukhbira bihi, yaye khuburila zote ni yenye sadiqo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire na mujir subhanahu wa ta'ala, walladhi yusaddiquhu Allah, na humsaddiqoye ni mujitu fi da'wahu arrisal biidhhar almu'jizati, mujitu ndio msaddiqo kakuleta mu'jiza dhahiri lamna mbalimbali kama katura mezi mai mlawa mkononi kake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muti kodha naye majiwe mpasalamu na iziwa shkhadaraku iwele ningi zote mu'jizati hizi inakusababisha kwawe na msidika kuwaye ni mtume wa haki. Chimaliza na kuhada hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum, haqiqa moyi katikinu karkaye na kumboa. Isa hadithi hii na kichibarsha o maadamu udhaifue na marhala zai hupito karka kumboa kake kumboa ke maadamu hupita marahil hupito. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hukunsanyowa karkaye na kumboa ke ayejemaniyi hudangamana na yankuku ya mama, hudangamano izo spams hudangamana na yankuku ya mama, hudangamano hingira Huwa zinakuwa cells hizo zinakumultiply, zinakiingira karka izalo ya mama, ndiyo hapo inakuhafidhiko. Chimaliza hadire khalquhu ay mai ayo yawe nakambilo yaye hutumilowa kumbowake oyo madamu ni fi batni ummihi karka izalo, so kwa hiyo mimbani apa wala ije bele maana hingira karka izalo ya mamaye hingiro. Chimaliza na kuhada Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muda siku 40, 40 yawman nutfatan, muda siku 40 huwa imo hapo ni maniyi tu yamo na yanakufanya multiply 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 na kuo mpaka inakubadilika. Baada siku 40 Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi thumma baada siku 40 yakunu huwa alaqatan, huwa chigawari cha mazi ngala kudra mujitu mai tu hondoka ubadilika huwa yanakuwa mazi. Mithla dhalika, mfano wa hizo hizo siku 40 zije na izi huwa ni siku 40 nazo huwa ni mazi muda siku 40. Siku 40 baada hapo kwayo inakuwa mazi inakuwa chimaliza thumma yakunu chimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada yakunu mudghatan, huwa chigawari chanama mithla dhalika, mfano wa siku 40 za kandra na siku 40 za pili nazo siku 40 zingine za tatu huwa inakuwa ni mudghatan. Mudghatan ka lugha la Chaarabu ni chigawari chanama muntu hata shitirakanani hukhadiro kishtafuna madamu khadara cha madamu hata hutrokanani hukhadiro tafuna maana khadara huwa chiwero muda baada siku 40. Isa baada siku 40 za kanra kwayo ni mai, 40 za pili ni mazi, 40 za tatu ziwele ni chinama. Chimaliza chinama icho tu tasa suoba kwayo wele madamu mzima mzima we kila chintu tasa inakinenra lumbo la kumboa Mujitu subhanahu wa ta'ala ni na mumba hadire baada siku 120 nayo ni miezi minne. Thumma yursalu ilayhi almalaku, hutumilowa icho chinama icho oyo maana oyo nakumbowa hutumilowa malaika hutumilowa. Na hii ni muhimu kwasi kamina malaika wako kamina ni moi katika arkanul imani an tu'mina billahi wa malaikatihi. Kamina malaika mujitu moi katika kazi ya malaika mujitu ni kuya kufanya kazi hii ya mujitu watumiro. Walmursilu huwa Allahu rabbul alamin, huwa mtumiro hapo ni mujitu jalla jalaluhu, ndiye mtumiro malaika huyu tumilila icho chinama icho chinakumboa tumilila kufanyani hadire fayamfukhu fihi ruha, hondoka humvuzira hondoka humtira ruhu isakanda chiwaliko ni chimaitu siwo maadamu tasa chimaliza chimazi tu tasa siwo maadamu kamili chimaliza ni chinama tu tasa tachimo ruhu chimaliza na kamiloa baada siku 120 baada miezi minne kamili ndiyo isa tena huwa shtila ruhu shtila chimaliza hadire ruhu hiyo ndiyo sababu ya marungo kuisha maadamu maramosh tomuloa ruhu katika marungo mato ya chuono hayawoni masikio ya shikaso hayakasi limi lichikodho alkodhi maadamu kama ijabali na nguvu ze na akhiri ze na kibri ze zote huwa so chintu basi tena lele ni maiti isa tena na namna gani huvuzilowa malaika hingilai hizo zote Allahu a'lam. Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na iwo hadire mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na kukodhera tarafa ruhu hata uzza Mtume sallallahu alaihi wasallam kiwa khubura tarafa ruhu yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, ni katika amri za mujitu, ni katika ilmu za mujitu. Wama utitum min alilmi, ndankupoa katika ilmu illa qalila, habumoitu yo ilmu madamu ikhtasharuhu yeno ilmu nyingi na ilmu shkhadaratu shifanya compare na ilmu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza wa yu'maru ay malaika oyo hamurowa bi arba'i kalimatin, na kondoko na maamuro ni mujitu subhanahu wa ta'ala humamura kandika zintu zinne bikatbi rizqihi, kandoka kumandikira riziki ze maana oyo tangu takingiro mimbani hapo mpaka siku ya akhiri yaye takufo. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire nafsi Haifi hata tastakmila rizqaha, mpaka kamilisha riziki zo kamili, malize riziki zo hata dakhamu kabililowi wala hupungulizowi. Isa riziki na kambilowa, arrizqu nawani, rizqun yaqumu bihi albadan, riziki za maadamu marungo yukhadiru kuishiriza chakuja chakuna mahalaye kulala, zote hizo maskani hizo ni riziki za handikilowa iyo takuinshapi zote riziki ze qalilan au kathiran, zitakuwa haba ama zitakuwa ningi, mtu utakuwa tajiri itakuwa maskini, zote zandishila hapo manzine haitahajiba muntu kuondoka katika ruhi ijini kubora kudhulma khiana zote stahaji. Chimaliza riziki lamna ya pili yaqumu bihi din, muntu kwa dini iyo moja mruzuki dini, moja mruzuki ilmu, kuruzuku ilmu na imani mujitu kumruzuka. Chimaliza baada hapo chiwaye andikilila iyo riziki ze chimaliza yakan rabbi andikilwa riziki ze. Ya pili wa ajalihi, date of birth we chizalowa, tarikhi ya kuzalowa chi apo bawe chingira miezi minne bakarka mimba umoya mamo izaloni apo ba manzine takandikilowa tarikhi yawe takondoko duniani ni siku fulani. Isa tena madamu wamba vile kakhsani kamazaka nipeka kaspitare kanfa siku yaye takomo mudai andikilila kufa takufa tu zingine zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire taaddadat alasbabu walmautu wahidun, hadire man mata bisayfin au bighairihi, mtu takubloka alpanga ba zitani ama bighairihi nafika maradhi ba kagari ba kadayura ba kabahari ba, taaddadat alasbab, hizo zote ni asbabu ni lamna kalamuna. Walmautu wahidun, mauti ni moi tu, ni lamna moi, madamu kuondoka kufa ni lamna moi. Na ajala hii aya kandikilowa hazidilowi hata dakhamoi wala hapungulizowi hata dakhamoi. Mujir subhanahu wa ta'ala di walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haragishi hata shkhadara muntu nafsi haragishowi hata shkhadara hakabilo dakhamoi wala hapungulizowi dakhamoi idha jaa ajaluha, wakati waye andikilila ushkoma hazidilowi wala hapungulizowi. Idha tamma alajalu intahat alhayatu, hadire ajala ishkoma uhayati wa maadamu umalize ni kuondoka tuwe. Ay muddatu hayatihi, ajala maana yandikilowa hiyo muda wa hayati aita kuinsho na hayati mahma tala inawe kiasi gani ni qasir, ni jihaba umri maadamu a'maru ummati ma baina 60 na 70, Mtume wa sallam umri wa ummati wa ni 60 ni 70 wa moi ndio hupitwa mbele hapo moi gudbato na katika 60 iyo ba ama 70 iyo nusu itakulala nusu ya 15 na tawe chibaligha zingine hospitali tawe kindo apa kindo oko kusalika muabudi mujitu subhanahu wa ta'ala husulo maadamu kudadharata wa amalihi, na amali yaye takondoko tafanyo ni amali sura wa amali mbovu wa mujitu manzine na iwa ghaibu na miwa mtu huyu kama yeye ni msura takuisha takuwa msura ama takuwa mbovu mazi zote zandishila jalla jalaluhu ma yaktasibuhu min al-a'mali, amali zaye takuondokota kasbato zote alqawliyati za qawli walfi'liyati stendro hizo hija sala somu sadaka na zingine walqalbiyya za qalbini kake hiyo ikhlasie na ije zote itakuwa zandishila manzine. Chimaliza baada hapo chitu chane chaye takondokota kandikilowa wa shaqiyun am sa'id, takuwa ni shaqiyi so muntu chiinsha maana ni fi nihaya maana akhira muntu huyu takuwa ni shaqiyi muntu amuloni am sa'idun am ni sa'idi ni muntu wa jannani takuinsho ka furaha takuinsho ka sururi takuinsho takendro jannani chuai ni saidi ama takuinsho ka huzni ka adibu na kurbana ina mnindo kurba ka adhabu qabrini na akhira. Isa tena Mujir subhanahu wa ta'ala tadhkurile hadire fa amma alladhina shaqu awajo takuwa mashaqiyi wa muloni fa fi nari, au ni watu muloni watakutiliwa muloni. Wa amma alladhina su'idu na wajo takuwa masaidi fa fil jannati khalidina fiha, na watakuisha katika janna khalidina fiha, mujitu nashfanya katika wantu wa jannani. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere hadire fa walladhi la ilaha ghairuhu, namrapira uje maabudi la ilaha Taku ilahi kuabudilowa ka haqi karkakoni illa Allah, illa mujitu, la ilaha ghairu, taku ilahi ghairi yake ye mujitu, takuba ilahi yingine. Na hii na kuakida maana iyo yaye na kudhu baadie isa na kuleto na kuakida kachirapo ichi na kuhada inna ahadakum haqiqa moi katikinu la ya'malu takhfanya bi'amali ahli aljannati, amali ya wantu wa jannani. Maana takhfanya ni taa, takulata munkarati na jabu zingine zote takhfanya hadire hatta yakunu bainahu, hatta itakuwa baina yakeye wa bainaha ay baina aljannati illa dhira'an, ta ikhsara ye kuondoka kingila jannani imsalilo kingila ni mkono moto imsalilo hadire chimaliza fayasbiqu alayhi alkitabu, itakondoko itampito mbele itamshindro ni ije yayi andikilila mudai umumimbani kama mai isa hii nakodhela qadar wa min qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Isa nakuhada kuwaye izijezimo katika lawhul mahfudhi ndio itakondoko hapo itakhturuko. Isa tena wantu hada mazamichi wami nandikilila jisioba kakhsani khfanya. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata waliko sahaba moi katika zita enzero masahaba mene ya Rasulullah fulani jisi nini mambile kupigana na kubla wantu kufanya mambile oyo ni katika wantu amuloni yai kwayo wantu amuloni wangila tashwishi masahaba yai umo ni Islamu huyu uko katikitu na kupigana jihadi na kuije bashir lamulo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wayawete bas hadire wachinenda shughuli zao chimaliza zita zinezo sio shida zimele shadidi kila chintu shtara alpanga shpatika ruhuye paka chifa tireruhuye alpanga kalile paka limlazeka pande la pili peta kuwae file washfakata chimendera Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire ashhadu annaka rasulullah nakhtomora shahidi kuwawe ni mtume mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu subhanahu wa ta'ala manzili miwishize. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam chihada inna ar-rajula la ya'malu amala ahli aljanna. Hadithi hii jasi chisomero hufasironi hadithi hii hadire inna ar-rajula muntu hondoka hakika mubli muntu hondoka la ya'malu hufanya amala ahli aljannati amali ya wantu wa jannani fima yabdu linnasi ka ije na kuwadhihirikilo wantu tu wantu wachimona watamtosha kwa aini muntu wa jannani amali za aina kfanyo ni za wantu wa jannani wa huwa min ahli nari hali naye ni katika wantu wa muloni. Kwa sababu gani? Hiyo ikhlasi itapatikana kalbini kake nakfanya kasa na konya wantu na konyo wa dhahiri tu wantu we kazio ni kuhokoma dhahiri lakini batini mukalbini kake mara ni munafiki mtu oyo wehisi na munafanya nakhtikana kudha na wantu wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna masahaba munafika chia wachia msikitini kamtume cha danasi kamina nasi kenda jihadini kila kitu wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un sija kwa teza tu awaje chiko nani chiko isa nayo awa khalbi yao mujitu watali'u isa tena na kwa hada Mtume sallallahu alaihi wasallam wa inna ar-rajula na mingine naye uko la ya'malu amala ahli an-nari tamona wewe nafanya maasiya nafanya jambo mbovu nafanya hii nafanya ije fima yabdu linnasi yana kwa dhahiri wantu dhahiri ya amri inakhudhira kwa ni mtamuloni wa huwa min ahli aljanna lakini yeye ni katika watu wa jannani. Hiyo janna humpeleko muntu mbele chiwe ni rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza mara ni amali chihaba yaifanyizo imridhishizo mujitu uje amali nyingi fanyizo hana radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala takinga muloni. Kama watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakanda watakwetwa siku ya kiyama watakhsabatua ni muntu tajiri takambiliwa mali ayote khupero fanyize ni makile misikitini fanyize hii fanyize si takambiliwa kodhere wanafakhiwe chisulo kwa doni sahawa tu ihadila chintu tunawapa pekeni muloni. Mingine takwetwa muntu enzelo katika jihadi bigameno nini kila chintu filo takambiliwa nawe khupere tawfiki enzele fanyize ni moja kasa inayo la ilaha illa Allah inaondoka ilu na kila takambiliwa wewe nawe kadhabta nawe kodhere wanafakhi chisula kwa hado kwawe ni gasi ihadila hapa tuna chintu ni muloni.
Watatu naye ni muntu mwenye ilmu, mwenye Qur'ani, someru petro ije moja msomesheze, moja mbarshize, moja mfanyize kila chintu. Takambila kodhelewa na fakhichi sula khsifowa ni shekhi, ni alimu, ni ije piswambele, ni kila chintu fanyiza hizo. Hapa tuna chintu ngala khatari ikhlasi, lazima chidadarateni amali zitu ifanyike ikhlasi, chiza ni khatari nkulu. Chimaliza adile muntu fanya amali ma yabdu linnasi, na kwa dhihiri wantu kwa mtamuloni, lakini hadile huwa min ahli aljanna, hali ni muntu wa jannani. Hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam fayasbiqu alayhi alkitabu, itampitu iyo mbele iyo yaandikilila, fayadkhuluha, uje mtamuloni takingila karkamulo siku ya kiyama. Wa inna ahadakum, haqiqa moi katikinu, la ya'malu, takhfanya bi'amali ahli nnari, naye takhfanya amali ya wantamuloni na kubora, anafanya hii, anakhsala, nafanya khiana na kuzina, nafanya hadile hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka bena yakeye na bena ya mulo hadile illa dhira'un, isero dhiraa ni apa ta apa, shibr ni apa ta apa, dhiraa maana ni apa hata mkono, kadira mkono motu imsalilo kuwaye na kuondoka na kiingila katika mulo. Fayasbiqu alayhi alkitab, hum pitombele hadire humshindo pitombele ni yaye andikilila imo katika chiwo hadire. Fayamalu biamali ahli aljanna, takuondoka takfanya amali ya watu wa jannani. Fayadkhuluha, maana takuondoka takuleta toba, takuleto chimaliza. Ama muntu kafiri fanyize amali ya watu muloni miaka yoyote, chimaliza akhiri ya umriwe mujitu subhanahu wa ta'ala iko chitu mape chaifanyizo janna nda mujitu mulomba mujitu amali mape hata karkai ukafirini ka akifanyizo imridhishizo mujitu ama yemenewe tu menewe nasula kupa hidaya akhiri wa umriwe takondoka ta silima mara hata takudirka funga, takudirka hija, takudirka takhsilima wakati khadara takifilila takuondoka ka rahma menewe jalla jalaluhu tamtira jannani. Ama waliko kuwa nakufanya midhambi basi tena kuushire katika midhambi ayo amar teto dhulmu rudile dhulmu iyo hadile kwa rudika mujitu na kula na kuromba na kufanya mujitu tamtaruhuye hali iyo wele kwa ni mtu wa jannani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam di innamal a'malu bil khawatim, amali hurangalo khatimai hairangalo manzo walikoi khatimaye hurangalo, lakini wanaziona na kuhada man amila amalan bi ikhlasin, muntu takuondroko takfanyo amali ka ikhlasi ka ajili ya mujitu takudadhalato tamnombo mujitu mtakabala hadire wa ya'malu bi'amali ahli aljanna, takuondroko takfanyo amali ya wantu jannani takudadhalato hadire mujitu hamdhulishi abadan, illa chiwaye khalbini kake yezeze bushi yezeze miria na kunya wantu tuye na kuije tu kila chintu ndio wantu au wanakodheloa adire. Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, unzilo wantu ni mujitu uje kafiri ndiye munzilo wa moyo unzile makafiri wa moyo unzile mu'mini. Chimshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala ujishfanyizo wantu mu'mini. Isa faida gani za sisi nakupatoka katika hadithi kama iya insha Allah taala ni kuwa maadamu unzila ka marhala na asliye mujitu subhanahu wa ta'ala hadire falyanzur al-insanu mimma khuliq, maadamu tasayekh takabbura tasayem kufur la mujitu kufur la neema za mujitu kenda kunya wantu kibri na langale mimma khuliq asliye unzilakani khuliqa min ma'in dafiq, mai ya maniyi yani kulauka mshindo. Ya pili waliko chimaniitwe chimaliza vile chimazitu shkhadara chimaliza chigawali cha anama shkhadara tutafoniko chimaliza ngala qudra za mujitu apo tile mishpa tile mato tile ongo tile mashikiro tile limi tile inyi tile sambavu tile milu zote hizi ni qudra za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mashungi yote wala mimbani kama mama tukuona kwa kinga chintu ni hiyo tu mudayo ingiro, lakini zote menewe hafidhile na menewe hondroka mtomora ka wakati waye na sulo na mandikilile isa tena wa moyo hondoka huisha umri mkulu wa moyo hondoka huisha umri chihaba huisho na wa moyo Hawaiba duniani huwa na kuondoka isa tena. Na ni muhimu kulomba mujitu ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik, ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja wenye kubadila badila qalbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu atakulala Uislamu takuondoka yeye kafiri, wal iyadhu billah. Muntu soyo fanyize amali akhiri msalish qadara takuondoka takfanya amali ya watu muloni takingira muloni takpata suul khatima. Kila mara ni muhimu muntu kuwaye na kuromba husnul khatima na nakingira maghani mujitu na suul khatima. Na amali ni moi katika sababu humpeleko muntu jannani. Katika hadithi inakichambilo takfanya amali ya watu jannani ama takfanya amali ya watu muloni, na amali ni moi katika sababu lakini humpeleko muntu jannani ni rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na ushaqiyi na saidi, muntu andikilila kwa shaqiyi na saidi la ya'lamu ilmuha illa Allah. Takiwishoa muntu uu ni shaqiyi mutamuloni, huyu ni saidi. Hadiri kula muni kudadhalata fanya amali kuwaye mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini andishila tanguye umo mimbani kama maika mujitu na iwa ghaibu na iwo chimaliza. Izi zote zinakubayina muntu kamina qadar ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii inakichibarsha lero technology sikomero hingira humona mana kamaye mathali muke kamaye ni mubli takambilowa ikomela kule nizalila ikomela kule, lakini awakhadiri khambila rizqi zamana oyo takhadira khambila takuisha qadarai takuinshai ajarai takufalini takfanya amali gani ni shaqiyi ni saidi, zote mujir subhanahu wa ta'ala. Na iwo china mnomba mujir subhanahu wa ta'ala nashfanya min as-su'ada'i al-maqbulin wala sishfanya min al-ashqiya al-matrudin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.